Bado sakata linalomhusisha beki kisiki wa klabu ya soka ya Young Africans Shomari Kibwana ama Kibwana Shomari linaendelea kuchukua sura mpya kila uchwao. Na this time around kuna taarifa ambayo imezungumzwa na mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Young Africans Bakari Malima almaarufu kama Jembe Ulaya, akitoa mtazamo wake kuhusiana na ishu ya bwana mdogo Kibwana Shomari kuweza kujiunga na klabu ya Yanga na kwa nini uongozi wa klabu umechelewa kumpa mkataba kiasi cha kufikia miezi mitatu kwa mujibu wa taarifa ambayo iliripotiwa kutoka kwa meneja wake. Bakari Malima anasema viongozi wetu hawatakiwi kumchukulia poa Kibwana Shomari kwa sababu hana mashaka na uwezo wake kiwanjani, lakini wakati wakiendelea kujiuliza namna gani wanaendelea kuhakikisha kumuongezea sehemu ya mkataba au kandarasi, basi yeye mwenyewe kama mchezaji anapaswa kuweza kufanya maamuzi na kuona ni uchaguzi upi utakuwa sahihi zaidi wa kumweka katika taswira nzuri zaidi ya kesho yake iliyokuwa bora katika masuala ya mpira wa miguu. Kwenye exclusive amekubali kukaa na mtoto wa mchonga mipini, na this time around nimempata katika mazungumzo maalum Bakari Malima almaarufu kama Jembe Ulaya, mlinzi wa zamani wa klabu ya soka Young Africans. Karibu sana kwenye mahojiano, na nini ambacho nakizungumza kuhusiana na ishu ya Kibwana Shomari, maana taarifa inaeleza kandarasi yake imesalia miezi mitatu kumalizika.
Kwanza kabisa mimi ni kwa upande wangu niseme kwa mchezaji kama Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi katika ukisema mafullback wa Tanzania walio katika kiwango bora, huwezi ukamtaja, huwezi ukamwacha Kibwana. Sasa swala la mkataba ni nadhani huwa ni la mchezaji na klabu. Ila nadhani kwa sasa hivi kuna uwezekano labda hapo awali mazungumzo yalikuwa yanaendelea, ndio maana mpaka muda unakaribia kuisha hatujasikia chochote kinachoendelea. Ila na uhakika viongozi wa Yanga hawawezi wakafanya kosa kwa sasa hivi kumwachia mchezaji kama Kibwana labda aondoke, maanake ni mchezaji ambaye yani ameonyesha yani uwezo wa hali ya juu sana. Sasa inawezekana labda pressure sasa hivi iko kwenye ligi lakini mazungumzo na uhakika yatakuwa yanaendelea kati ya Kibwana au meneja wake na viongozi wa Yanga Afrika.
Na inawezekana ukimya huu kwa namna ambavyo unatizama Bakari juu ya bwana mdogo Kibwana Shomari unamaanisha kwamba inawezekana kwa sababu ukiangalia opponent kwa maana ya wapinzani wa Yanga, Simba, Azam, wote wana wachezaji mbadala zaidi ya Kibwana, kwa sababu inawezekana hakuna mtu ambaye ameonyesha nia ya kuweza kumhitaji kwa haraka zaidi, ndio maana hiki ambacho kinaonekana kuwepo.
Hapana, ujue inategemea hiyo na ujue vijana wa sasa hivi wanaangalia na maslahi. Sasa inawezekana pale alipo kwa sasa hivi Yanga Afrika maslahi yake anayoyapata ni mazuri. Labda kitu kilichochelewa zaidi ni swala tu la kuongezewa mkataba, lakini na uhakika kwa Kibwana sehemu aliyopo ni sehemu mwafaka. Kwanza ujue ni mchezaji ambaye anapata nafasi. Sasa wakati mwingine unaweza ukawa na haraka unakoelekea huko ukaenda kupotea kabisa. Ni bora ni sehemu uliokuwepo na uhakika, na kama hivi Kibwana ameshajitengenezea ni ufalme pale Yanga. Sasa nadhani hivi vitu vingine ni vitu tu vya kukaa mezani na kuongea na kumalizana, yani pasipokuwa na haraka ya kutaka kuondoka kwenda huku wala huku. Yani maana wakati mwingine ujue hivi vilabu vyetu watu huwa wanasajili kwa miemko wa kutaka kuharibiana. Sasa la uhakika hilo swala labda na Shomari anaweza akawa ameshaliona yani mapema yani.
Kwa hiyo ni kama anashtukia hivi mtego ameutegua.
Na uhakika yani huu mtego anaweza akawa ameshautegua. Maanake ukija kaangalia kwa Kibwana vilabu yani kwa kila timu ina hamu ya kuwa naye yani, lakini sasa unaangalia je, huku ninako kwenda taendeleza yale yale makali yangu au ndo nachukua hela na kwenda kukaa benchi, baada ya msimu mmoja unapotea kabisa. Sasa nadhani kwa Kibwana inawezekana ameshaangalia yeye nadhani ameshaona nibaki tupe Yanga Afrika, tukikubaliana nao basi niendeleze ufalme wangu yani.
Nakushukuru sana Bakari Malima kuungana na sisi hapa Tabora, na tukutakia wakati mwema hapo Dar es Salaam.
Kazi njema mkuu, kazi njema.
Huyo ni Bakari Malima maarufu kama Jembe Ulaya, Mlinzi wa zamani wa klabu ya soka ya Young Africans. Ni matumaini yangu utakuwa umemuelewa na umemfuatilia vizuri zaidi. Usisahau kunifuatilia kwenye Instagram, natumia kama Musa Nkoningo, Facebook, Twitter pamoja na hapa YouTube.